بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tuendelea na darsa Qasidatul Haiya fi az-zuhd wat-targhib wat-tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika ubeti anaosema الناظم رحمه الله تعالى: لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها وفي آل عمران وسورة فاطر وفي غافر قد جاء تبيان حالها وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ وكم من حديث موجب لاعتزالها. هذه الأبيات الثلاثة هي من أعظم ما احتوت عليه هذه المنظومة. Beti tatu hizi tulizozisoma ni katika yale makubwa kabisa yaliyomo katika hii manzuma. Hizi beti tatu ndio bora katika yale aliyozungumza Nadhim rahimahullahu ta'ala katika kuieleza hii dunia. لأن بيان حال الدنيا ومتاعها الزائل والتزهيد فيها جاء في نصوص الوحيين. Sababu kubainisha hali ya dunia na starehe zake ambazo hazidumu na kuwa na zuhud na kuipa mgongo hii dunia, bayana yake imekuja katika nusus za Quran na Sunna. فالناظم أشار فيها إلى كلام الله عز وجل وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. Katika beti hizi tulizozisoma, الناظم رحمة الله تعالى عليه aeleza na kuishiria maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mada hii. قوله لقد جاء في آي الحديد، يشير رحمه الله تعالى لقول الله عز وجل: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. آية سورة الحديد anayoikusudia katika ubeti huu laqad jaa fi ayi alhadid ni hii aya tuliyoisoma. I'lamu, jueni, annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun, jueni kwamba maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi na pambo, zina, watafakhurun bainakum, na kufaharishana baina yenu, watakathurun fil amwali Wal aulad, na kushindana kwa wingi wa mali na watoto. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, mfano wake ni kama mfano wa mvua ambayo natija ya mvua kama ile na mimea iliyochipuka baada ya mvua kama ile huwafurahisha wakulima. Thumma yahiju, kisha hunyauka, fatarahu musfarran, ukaona ile mimea imekuwa rangi ya njano. Thumma yakunu hutama, kisha huwa ni mabua, hakuna faida yoyote ndani yake. Wa fil akhirati, na kesho akhira ni mawili, adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, ni adhabu kali kwa waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na maghfira kwa wale waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, na haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zinazowaghuri wengi katika watu. Wengi hughurika na starehe za dunia. Wa huwa mathalun adhimun صدره الله عز وجل بقوله i'lamu, na huu ni mfano adhimu. Allah subhanahu wa ta'ala ameuanza kwa kusema i'lamu, jueni. Wa hiya kalimatu tanbihin yu'ta biha baina yaday al-umur al-'azima al-muhimma liyatanabbaha laha al-mar'u wa yuhsina fahmaha. Na hii kalima ni ya tambihi, kumtanabahisha yule anayesikiliza. Kwa hivyo hutangulizwa hii kalima i'lamu mbele ya maneno adhimu muhimu, ili kumtanabahisha yule msikilizaji awe atafahamu vizuri yale yatakayozungumzwa baada ya hapo, awe makini kuyasikiliza. La'ibun, fasha'nu ad-dunya annaha mushghilatun liabdani an-nasi wa awqatihim. Dunia ndivyo ilivyo, huwashughulisha miili ya watu na nyakati zao. Fatadhi'u awqatuhum wa tahlika abdanuhum billa'ib, kapata nyakati zao hupotea na miili yao huangamia katika mchezo na upuuzi. Walahum ay annaha mulhiyatun lilqulub wasarifatun laha amma khuliqat liajlihi. Hii dunia ni yenye kushughulisha moyo katika mambo ya kipuuzi, ikauondoa ule moyo kutokamana na kile ambacho kwa ajili yake ameumbwa huyu mwanadamu. Kamwona ajishughulisha na mambo mengine ambayo si kwa ajili yake ameumbwa. Wapo katika watu ambao dunia yake ameiweka mbele juu ya akhira kwa namna yoyote ile, kiasi cha kuwa hajali akhira yake kabisa. Yani aweza mtu kupita nje ya msikiti watu waswali kwa mfano, wala hilo halimgusi katika moyo wake kuwa aiwache ile swala kwa jamaa. Yalla yalla, ikiwa ataiswali ile swala nyumbani, lakini pengine kamwe asiswali. Bali wengine starehe zao huzifanya katika sehemu ambazo ziko karibu na misikiti. Ukamkuta mtu amekaa yuwala marungi nje ya msikiti, na msikitini pale kuadhiniwa asikia adhana, kwa kimiwa swala watu waswali, pengine yuwasikia pale aliko kile kinachosomwa ndani ya ule msikiti katika swala jaharia yuwasikia, lakini halimgusi hilo. Yani hawezi kufikiria kuwa pale pale alipokaa roho yake yaweza kutolewa akaitwa maiti akiwa yuwala marungi yake pale.
Na la kushangaza utapata watu kama hawa ukipita ukiwaambia swala akwambia majaliwa tuombe Mungu. Yani sisi tunjaaliwa kuwa hapa. Nenda kaswali kisha useme majaliwa. Mwanzo swali kisha sema majaliwa. Attala al-ghaiba. Umekwenda ukatizama ghaibu ukajua kuwa Allah amekujalia wewe kukaa namna hiyo. Hakuna anayejua. Kwa nini usifuate usawa? Ukafanya ibada kisha ukasema baada ya hapo kwa hii majaliwa. Ukampata mtu kuwa yuko katika uovu kisha uovu wake au tafutia sababu kuwa kile anachokifanya majaliwa, Allah anamjalia yeye Allah anamjalia kazi yake kuja misikitini nje kula marungi, yeye anjaaliwa hivyo. Wengine wanjaaliwa kuswali, yeye ashajichagulia. Hili jawabu zuri amekupa. Na kuna wengine wana majawabu ambao ni ya kufuru haswa, sallallahu alaihi. Wallahi tushawasikia baadhi ya vijana amwona mwenzake yoswali amwambia wewe nani ankwambia wewe enda peponi wewe? Nani ankwambia wewe enda peponi? Kule kushajaa bwana. La ilaha illa Allah. Yeye waona amezungumza maneno madogo sana, istihzaa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wengine yani kama ashajiamulia kwa yeye wakawapi motoni, yuko tayari yeye. Na nyie pia mnaokwenda kuswali uko kuswali mjue je kule kushajaa, lakini si kweli. Mtume za sallam akieleza pepo ni kwa pepo haitaja mpaka kuna watu Allah atawaumba hawakuiona dunia, kisha kwa fadhila zake na rahma zake awaingize peponi. Kwa kuwa hakuna watu. Sisi tunavyojua kuwa wengi katika watu wataingia wapi? Motoni. Motoni ndio kwenye watu wengi sana, kwa sababu mambo ya motoni motoni ni starehe tu, kuna shahawati katika hii dunia, wengi katika watu huvama ndani. Na nafsi ikitizama akhira yaona kama akhira iko mbali sana, kwa hivyo iwakosa mingi hapa. Ndio ukaona makafiri wengine wasema mimi nataka hii hii tu hapa, na vile vitendo vyake vyaonyesha kuwa yuwataka hapa kweli, kuwa kesho hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinatun fil malbasi wal markabi wal maskan, pambo katika kuvaa, katika kipando, katika sehemu anaoishi mtu. Wafiha ashya ta'siru al-insan wa rubbama istawlat ala qalbi, kuna mambo ambayo humfanya mtu mtumwa katika hii dunia, na huenda yale mambo yakamtawala moyo wake. Kuna watu ambao akiamka asubuhi afikiria kupiga mtindi yeye, pige pombe tu, alewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ndio maisha yake. Akiamka yeye akili yake kitu cha kwanza, wacha nikaenda kule nikatembelee kule, alafu ndio mambo yangu yaanze kwenda sawa sawa. Wako watu wako namna hiyo, akawa ni mtumwa wa starehe kama zile. Fatusbihu himmatuhu wa maqsiduhu fi tahsiliha, malengo yake, himma yake yote katika kupata starehe zile za kidunia. Watafakhurun bainakum, watafakhurun bainakum. فكلما ظفر الإنسان بشيء من متاع الدنيا أخذ يفخر به ويتعالى على الآخرين. Kila anapopewa mja chochote kile katika mambo ya kidunia, utampata ajifakhirisha juu ya wengine. Wa annahu awsa'u wa akthar wa afdalu minhum wa nahwu dhalik, kwa yeye ni mbora, ana kilicho bora. Ni nguo wafikiria wewe yatoka wapi? Wewe waweza hii? Ama wewe waona mimi hivi na hivi? Yani ni hivyo. Na pengine nitoka Kikomba ama nitoka soko la Kongowea, basi si pia mtumbani huuzwa yale majina makubwa makubwa, akavaa ukamwona yeye hakuna kama yeye, lakini siri yake wajua mwenyewe. Kila kajifakhirisha na yeye kwa wenzake. Na kuna wengine tushawaona mpaka nguo zile za Idi, kile kibango kile kidogo cha kuonyesha nguo mpya pia hakitoi kwenye nguo yake, atembea nacho, stika ya kikoi anaweka chini. Nini utajuaje kama ni mpya? Wajua wewe ninavaa nini kutoka juu mpaka chini, wajua bei yake. Wako watu namna hiyo. Tafakhur, tafakhur.
Hakadha dunya wa ahli dunya. Yani mtu ajiona ana zaidi, kila akipata ataka kuonyesha wenzake kuwa mimi na zaidi, mwache fulani aone. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad fatakunu himmatuhu an yakuna akthara malan wa waladan min ghairi. Himma yake yote awe na mali nyingi zaidi, awe na watoto wengi zaidi kuliko mwingine. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, kama yule bwana katika suratul Kahf alivyomwambia mwenzake. Kama qala ta'ala alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir, kumewashughulisheni nyinyi kule kukusanya mali kwa wingi katika hii dunia, hatta zurtumul maqabir, mpaka mmefikiwa na mauti, mmekufa, mpo makaburini na hamjafanya chochote. Na kaburi imeitwa ziara kwa sababu ni sehemu mtu atapita kisha atoke, kesho asimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya akhira. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, yani kamathali matarin nazala ala ardin jadbatin asabaha alqahtu, mfano wake ni kama mfano wa mvua iliyoshuka katika ardhi iliyokauka imepatwa na ukame. Faambatat min kulli zawjin bahij, tamaki ukitizama utakuta kila aina ya mmea wenye kupendeza na kuvutia. Wa u'jiba al-kuffar wa hum az-zurra' binabatihi, wakulima ni watu wanaofahamu mimea. Sasa ukisikia mmea umemfurahisha mkulima, maana yake ule mmea umekamilika kiasi cha kuwa yule mkulima akiuona afurahi ndani ya roho yake. Mimi na wewe tuweza kuona mmea ukatufurahisha tu kwa sababu rangi ya kijani, lakini ukiambiwa mkulima amefurahishwa, sababu yajua ni kazi yake. Mkulima akitizama atakwambia ule mti umesimama vizuri kabisa. Wewe waweza kusema ule umesimama, kumbe una maradhi, sababu si kazi yako. Sasa hapa mpaka kupigiwa mfano kuwa mkulima mwenyewe ambaye yufahamu kazi yake afurahishwa na ile mandhar ya ile mimea ilivyo. Wastawla ala qulubihim jamalul ard wa zinatiha, ule uzuri wa ile ardhi umetawala nyoyo zao kwa ule uzuri wanaouona. Thumma yanqadhi hadha aljamal, kisha uzuri wote huo ghafla waondoka. Wayahlik annabat, mimea yote yaangamia. Watadhhabu zinatuhu, na pambo lake lote ile ardhi ikaondoka. Fanzur rahimakallah ila jamali al-ardi wa zinatiha fi ar-rabi' idha nazala al-matar. Angalia wakati wa Rabi' kama hivi sasa hivi tunavyoishi, katika huu wakati tunaokaa sisi saa hii, huu msimu tunaouona, ukitoka nje utakuta kila sehemu rangi ya kijani kwa ng'ara kabisa, kuzuri kabisa. Wa kaifa yatibu an-nadharu ilaiha, mtu akitizama yusikia raha, yafurahia ile mandhara akiiona. Watamtali'u al-'aynu bahjatan wa sururan kullama takarrara an-nadharu ilaiha, macho hupumbazwa na ufurahisho kila mtu anapotizama namna ile kijani ilivyoenea katika ardhi. ثم انظر إلى الأرض ذاتها مرة أخرى بعد انقضاء الربيع. Huu msimu ukaisha, mvua ukaisha kabisa, kisha kukaja tena ukame, jua likawa kali. Sasa ile ile ardhi itizame tena. Qad la tutiqu an-nadhara ilayha min al-jadb alladhi asabaha, huenda labda usisubiri kuitizama kwa ule ukame uliopiga pale, huna raha, tizama imekauka kabisa. فهذا مثل عظيم ضربه رب العالمين سبحانه وتعالى لحال الدنيا وزخرفها ومتاعها في أمر يشاهده الناس بين حين وآخر في حياتهم. Huu ni mfano adhimu anaopiga Allah subhanahu wa ta'ala kueleza hali ya dunia na mapambo yake na starehe yake Katika jambo ambalo kila mmoja wetu aliona kila siku katika maisha yake. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wengi katika watu mifano kama hii apita, lakini haiingii katika akili yake na moyo wake kufahamu. Watilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Si watu wote wenye kufahamu. Qawluhu wa Yunus, ففي سورة يونس قد ضرب الله عز وجل مثلا آخر في بيان حال الدنيا. Katika suratu Yunus Allah amepiga mfano mwingine katika kubainisha na kuweka wazi hali ya dunia. Wa huwa qawluhu azza wa jalla inma mathalu alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas sama. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika surati Yunus, hakika mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhi. Mimma yaakulu nnasu wal an'am, nayo ila watu na wanyama, mimea ambayo huliwa na watu na wanyama. Falamma nazala hadha al-matar وارتوت به الأرض أنبتت نباتا صالحا يأكله وينتفع به الإنسان والأنعام. Ile mvua iliponyesha ardhi ikawa imeshiba maji kisawasawa, mimea ikachipuka mizuri kabisa ambayo binadamu wafaidika na wanyama katika chakula chao. Fayadhunnu al-insanu annaha baqiyatun wa mustamirratun lahu, mwanadamu akadhania kuwa itabakia hali namna ile, itaendelea vile vile. Fahadha halu tazayun ad-dunya wa tajammuliha lilmar'a, namna hii ndivyo dunia inavyojipamba mbele ya macho ya mwanadamu. Lakini madha ba'da dhalika, lakini baada ya hapo kuna nini? Yaqulu ta'ala hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. Mpaka ardhi inapokamilika ule uzuri wake na ikapambika, na wenyewe katika hii ardhi wakadhania sasa tumeiweza, shajipamba vizuri. Ataha amruna, ikafika amri yetu, lailan au nahara, usiku au mchana. Faja'alnaha hasida, tukaifanya kama iliyofekwa, kwa kama hakuna kitu. Kaan lam taghna bil ams, kana kwamba haikuwepo jana. Kuweza kuja moto, kuweza kuja mafuriko, kuweza kuja chochote, ghafla hakuna kitu. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, namna hii ndiyo tunavyopambanua aya zetu kwa wale wenye kuzingatia na kufikiria. Ay kaannaha ma kanat, kana kwamba haikukuwepo kabla ya hapo. Ile dunia unaoiona ya ng'ara kama haikukuwepo kabla ya hapo. Fahadhi halatu dunya sawa bisawa, hivi ndio hali ya dunia sawa hivi. Wa inma yantafi'u bimithli hadhihi al-amthal al-'azima ahlu at-tafakkur wat-ta'ammul fatuqidhu qulubahum wa tuhyiha. Wanaofaidika na mifano kama hii adhimu ni wale wenye kuzingatia, ikawa ni sababu ya kuhuisha nyoyo zao. Wayaslamuna min al-ightirari bizukhrufiha waliftitani bizinatiha, kawa watasalimika kutokana na kughurika na pambo la hii dunia na kufitinika na pambo lake. Qawluhu wa fil kahfi, kataja pia katika suratul Kahf, ya qawluhu ta'ala واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. الإمام السعدي رحمه الله تعالى katika tafsiri yake yasema tafsiri hii aya, kadhalika hadhihi الدنيا Kadhalika ndivyo ilivyo hii dunia. Bainama sahibuha qad ujiba bishababihi, mtu hapa duniani, mtu wa dunia hujiona na ule ujana ambao Allah amempa ujana, akajiona na ule ujana wake. Wafaqa fiha ala aqranihi wa atrabihi, akawa pengine amepewa kile alichopewa, akawa yuko juu ya wale ambao ni marika zake, yeye akawa yuko juu yao. Wahasala dirhamaha wa dinaraha, kapata dirham ya dunia na dinari yake. Waktatafa min ladhatihi azharaha, akawa achuma yale maua ya starehe katika hii dunia. Wakhadha fi shahawati fi jamii awqatihi, yuko katika mambo ya starehe na shahwa katika kila wakati, si anacho. Wadhanna annahu la yazalu fiha saira ayami, akadhania yeye atabakia milele katika hali kama ile ya starehe tu. Na ndivyo walivyo watu wa starehe, lau kama utawaona. Kuna watu kila siku wala marungi, walewa kila siku. Yani lau kama utaangalia kwa mwezi, labda pengine 100,000, 150,000 anzimaliza kwa nini? Marungi peke yake, ama marungi peke yake, hajazungumza mambo mengine. Lau kama 50% angepeleka katika sehemu ya mayatima ama msikiti, basi ingesaidia mno. Lakini amekae starehe starehe starehe, akidhania hili jambo litabakia na yeye milele. Idh asabahu almautu au talafu limalihi, taamaki ghafla ampatwa na mauti, ama yale mali yake kuangamia. Fadhahaba anhu sururuhu wazalat ladhatuhu wa huburuhu, furaha yake yote ikaondoka kwa siku moja, na kuondoka zile starehe alizokuwa nazo. Wastawhasha qalbuhu min alalam, kisha moyo wake ukahisi upweke wa maumivu ya madhambi aliyoyafanya. So madhambi yaumiza, yana moto katika moyo wa mwanadamu. Wafaraqa shababahu wa quwwatahu wa malahu, ule ujana aliokuwa nao hana tena, nguvu alizokuwa nazo hana tena, mali aliyokuwa nayo hana tena. Wanfarada bisalihi au sayyi a'malihi, kabakia peke yake, imma ana amali njema au amali mbovu. Hunalika ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, wakati huo ndio yule dhalim atajiuma mikono yake, si vidole. Watu husema ameuma kidole cha majuto, lakini siku ya kiyama Allah asema wa yawma ya'addu adh-dhalimu, si ala usbu', ala yadayhi, atauma mikono haswa, wacha kuuma vidole, kwa yale majuto atakayokuwa nayo. Hina ya'lamu haqiqata ma huwa alayhi wayatamanna al'auda ila dunya, wakati huo ndio atakuwa jua, kumbe atamani sasa arudi katika hii dunia. Ya laitani qaddamtu li hayati, lau kama ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Sababu ashafahamu uhai wa kikweli kweli ni ule wa akhira, ama huwa dunia ilikuwa ni mapito, na nafasi amepewa katika hii dunia ya kujiandaa kwa ajili ya akhira. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir. Allah amekupa umri, ule umri aliyokupa huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu utakaofanya. Kwa hivyo atamani kurudi duniani, la liyastakmila shahawat, tanabahi, sio kwa sababu ya kukamilisha zile starehe alizoziwacha, la, bal liyastadrika ma farata minhu min alghafalat, ataka kufanya istidrak na kujiandaa vizuri ili akija tena akhira arudi kisawasawa. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna min almu'minin. Watatamani kurudi, na kufaru watatamani kurudi wawe waumini. Siku ya kiyama hakuna kafiri, watu wote watakuwa waumini siku hiyo. Siku ya kiyama wote watakuwa waumini, hakuna kafiri siku hiyo, sababu mambo wayaona na macho. Tizama watakapofufuliwa siku ya kiyama, yauma nahshuruhum jami'an Thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi tuapa sisi tulikuwa si washirikina bwana, sisi waumini kabisa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Siku hiyo hakuna kafiri, wote watajifanya sisi waumini wote. Lakini kabla haijafikia wakati huo, sasa hivi mtu ana wakati katika huu ulimwengu. Kwa hivyo atamani arudi yale mambo aliyokuwa na ghafla aliyokuwa nao duniani aidiriki bitaubati wal a'mali salihat, awe atatubia na kufanya amali njema. Fal'aqilu alhazim almuwaffaq yu'ridu ala nafsihi hadhihi alhala, yule mwenye akili hazim kisawasawa, mwenye kukata misimamo kisawasawa, aiweke nafsi yake katika hali hizi mbili. Wayaqula li nafsihi, kisha aiambie nafsi yake, qadri annaki qad mitti, kadiria kwa mfano wewe leo ushakufa, wala budda an tamuti, na lazima utakufa. Fa ayya alhalatayn takhtarin, wachagua hali gani katika hizi mbili? Alightirara bizukhrufi dunya au bizukhrufi hadhihi ad-dar, kughurika na pambo la hii nyumba ya dunia, watamattua biha katamattu'i al-an'ami as-sariha, na kustarehe kama wanavyostarehe wale wanyama ambao hawana cha kuwafunga, wazunguka tu huku na huku. Amil amala lidarin ukuluha daimu wa dhilluha, ama kufanya amali kwa ajili ya nyumba kesho utakayokaa, chakula chake ni cha daima hakikatiki. Peponi hakuna misimu bwana, hakuna misimu eti ndizi leo iko, sijui kesho mananasi hakuna, sijui machungwa msimu wake. Ukipata lile tunda labda linatoka nchi nyingine, sijui wapi ndio msimu wake kule. Ukuluha daimun wa dhilluha. Na peponi pia hakuna jua, jua mnalo nyinyi huko. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, kule hakuna jua. Mwanga utakuwa vipi? Msijui, ngojeni mtakuja kuona. Tufanye bidii, fanye amali, tumuombe Allah tuingize peponi, utakuja kuona. Na vile utakavyoisifu pepo huwezi kufikia. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna watu hujenga wewe katika hii dunia mpaka ukifika pale ukashindwa, subhanallah, tizama vile alivyofanya mtu, yani akapatengeza pale mali ajabu sana. Lakini Mtume sallama atukumbusha dhikr tukiona mambo kama haya katika dunia, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ukitaja akhira yote hii utaiona si chochote mbele ya macho yako, kwa sababu ikiwa hii ndiyo hali ya dunia, hiyo janna itakuwa vipi? So uiambie nafsi yako namna hiyo, kuna janna ukuluha daimun wa dhilluha, na kivuli chake pia namna hiyo uwepo daima. Na hakuna wakati mtu atasema sasa hivi joto kali, sasa hivi baridi kali. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna baridi kali wala hakuna jua, hakuna chochote cha kutiwa dosari katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana mwapenda zaidi mkitajiwa sifa za wanawake wa peponi, labda hamtochoka kusali tarawih, lakini awe na wakati wake na mahala pake. Na watu uchoka, wewe wachoka wewe, ndio mahari hiyo hivi waikusanya sasa. Ama kama wataka huyo wako hapa hapa, subiri tu naye huyo huyo tu, siwe katika wale ambao sema imamu awaeleza wale maamuma kuhusu pepo na namna inavyokuwa na nini. Ukiingia kwenye ile nyumba yako utakiona kitanda chako kiko tayari, mara wa mwanamkeo bwana wakaruka ushaharibu, yani hamtaki pia yule mkeo aenaye kule, sema hapo ndo ulipoharibu. Sasa tumtakia nini mkeo? Wewe taja hurul ain tu, la, hata hawa pia watakuwepo.
Na uzuri wao watakuwa uzuri zaidi, sababu fanya na amali wao. Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, iambie nafsi yako huitaki ile pepo ambayo ndani yake kuna kila kinachotamani nafsi. Sijui nieleze vipi, manake haielezeki. Yani kiasi cha kuwa wewe soma kwa mfano suratu Dahr na namna Allah alivyoeleza ile pepo na miti yake, wadhullilat qutufuha tadhlila, yani bimaana yale matunda ya peponi, ukiwa umelala ule mti uko pale, ukikaa utakuwa kiasi cha wewe unavokaa, ukisimama utakuwa kiasi cha kimo chako unaposimama, watoa unavyotaka. Na pia zile chemchemu za peponi yufajirunaha tafjira, yani pale ulipoweza kufanya tu hivi, hiyo chemchemu yatokea pale kwako ulipo pale, kunywa yale maji. Ma'in ghairi asin, kuna anhar min labanin lam yataghayyar ta'amu, na kuna anhar min asalin musaffa. Asali sisi tunazokula tuna wasiwasi tu, hatujui tunchanganyiwa, hatujui nza nyuki kweli, hatujui nza nzi, hatujui, twenda tu sisi, sio? Lakini kule kuna mito asalin musaffa wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, mito ya pombe ambayo ni ladha nzuri, hayaleweshi. Hapa mtu starehe za pombe akinwa, ajikojolea barabarani, ajiharia barabarani, afanya vituko, yuwatusi watu, afanya mambo ya ajabu ajabu, yani kama mnyama yuwa, kama anavyosema Ibn al-Wardi, kaifa yas'a fi jununin man aqal, ni kama uenda kununua uenda wazimu. Mtu akimbilia anunua uenda wazimu ajivika nao, lakini peponi starehe tu. Tajri min tahtiha al-anhar, majumba yetu tajri min tahtiha ish, Allah yuizkum. Fabihadha yu'rafu tawfiqu al-'abdi min khidlanihi wa ribhuhu min khusranihi. Hali kama hii ndio yajulikana taufiki ya mja kutokamana na kukosa taufiki, na faida yake na hasara yake. Mtu akae chini afikirie peke yake, kuna hili kuna hili, lipi la kukimbiliwa? Maisha haya ambayo hakuna mtu anadhamana sasa hivi kuishi hata dakika 5 zinazokuja, hakuna mtu anadhamana. Ama kuna mtu anadhamana aweza kusema mimi nitaishi? Hakuna. Twaishi na ajal hatujui zimewekwa ni wakati gani mtu ataondoka katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ni ajiandae, siku akiondoka aondoke akiwa katika kheri. Qawluhu إيضاح بضرب مثالها، أي جاء في الآيات الثلاث المتقدمة توضيح حال الدنيا بضرب مثال يكشف عن حقيقتها. Katika hizi aya tatu tulizosoma hapa zimepiga mfano wa hii dunia na kufichua na kuweka wazi uhakika wake. وفائدة الأمثال المضروبة تقريب المعاني. Na siku zote faida ya mifano inayopigwa katika Quran ni kuwa Allah ataka kuukaribisha maana ya kitu fulani ieleweke, ndio hii mifano ipiga. Waja'alu al-umur al-ma'nawiyya bimathabati al-umur al-mushahadati al-mahsusa, na mambo ambayo ni maanawi yataka kuwekwa katika mushahada. Manake mara nyingi mtu akielezwa jambo kwa kitu anachokiona na macho, hapo ndio yuelewa wazungumza nini, yufahamu kwa zungumza nini. ولهذا قد أكثر الله سبحانه وتعالى منها في Quran. Allah subhanahu wa ta'ala amekithirisha mifano kama hii katika kitabu chake, liadhimi naf'iha, manufaa yake ni makubwa kwa wenye kuzingatia. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, watilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Hii ni mifano Allah awapigia watu, lakini hawayafahamu isipokuwa walio na elimu. Kuonyesha kuwa kuna watu mifano hawaifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala akipigia mfano wa huyu mushrik na ile shirki anayoifanya, innal ladhina takhadhu min duni au yani alladhina takhadhu min duni awliya, mfano wa wale wanaochukua walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema kamathali al-ankabut ittakhadhat Baita. Mfano wao ni kama mfano wa ankabut, buibui yule umhitaji spider yule buibui. Ittakhadhat baita, ana nyumba yeye pia, ama ana nyumba. Wa inna awhana albuyut la bait alankabut, nyumba ambayo ni twevu sahali sana kuvunjika ni nyumba ya huyo ankabut, buibui. Yani bimaana upepo ukija tu yaweza kuanguka ile nyumba, sio? Ikija mvua ishaharibika, ikija kadhaa. Sasa huu mfano, wewe ukienda siku yoyote makaburini, tizama kwenye pembe za kuta za makaburi kule, utaona kuna nini? Ama hamuoni buibui kule? Nani ambaye ukaa akasafisha safisha zile kuta? Ama ile miti iliyoko makaburini, hamjaona kuwa kuna buibui wamejenga ile nyumba yao, sio? Sasa atakuja huyu huyu mwanadamu huyu amuomba maiti pale, nipe nipe, na pale yaona buibui ankaa pale. Ule ule mfano Allah aliompigia kwenye Quran ni kama yuwasutwa na yule buibui, kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, na iwe endelea iwaomba. Ni kama yule ankabuti ameniangalie bwana mimi huku, hii nyumba basi. Ndio wewe unavyofanya hivyo. Lakini je, iwatia akili katika kile anachokifanya? Kuonyesha kuwa kuna baadhi ya watu hii mifano upigwa katika Quran wala isiingie kwa kichwa chake. Na mifano hii ni mingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-amthal. Na Allah hahitaji ni upuuzi tu, wallah, yote ndani yake kuna faida kubwa yapatikana. Na bado kuna ayat pia ameziishiria mshairi katika beti zinazofuata, biidhnillahi ta'ala tutakuja kuzieleza katika darasa zitakazokuja, pale aliposema wa fi ali Imran wa surati Fatir wa fi Ghafir qad jaa tibyanu haliha wa fi surati al-Ahqaf a'zamu wa'idhin wa kam min hadithin mujibin li'tizaliha. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.